Wakati Mungu amekuumba ili umzalie faida na umletee faida kwenye kila unachokiendea, kuna vitu ambavyo unatakiwa uende navyo uvifanye. Mungu hajakuumba randomly uje tu ukae uteseke, yani unachorithi peke yako ni jina la ukoo wa kwenu. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako unatakiwa pia uvirithi. Hiyo mali, pesa, magari, heshima unatakiwa uvirithi. Wewe ni mmiliki. Ikiwa ni wamiliki wakiitwa, tunaitwa wamiliki wa magorofa kwa jina la Yesu. Tunaitwa wamiliki wa magari kwa jina la Yesu. Ikiwa na ndoa zenye maana, zenye mafanikio na amani, sisi wenye Yesu ndio tunaopaswa kuwa nao. Yaani ile achukua vyote, yani achukue mke, achukue watoto, achukue biashara, akuchukue wewe, achukue uendisamu wako, umebaki na nini bro? Achukue hela, umebaki na nini? Kwamba unamtaka tu Yesu, uende naye wapi wa namna hiyo? Yesu ametuumba, tuseme chukua vyote niachie Yesu. Yaani Yesu ametuumba akafa msalabani kwa ajili yetu ili tuseme chukua vyote niachie Yesu. Tunasema ametuhamisha kutoka kwenye giza, giza la familia yetu linalosema hatutajenga, nasi tunasema hilo giza la kutokujenga tunajenga kwa jina la Yesu. Ametuhamisha kwenye giza linalosema hatutaolewa, nasi kwa nguvu ya msalaba tunaolewa kwa jina la Yesu. Ametuhamisha kwenye giza linalosema hatuna watoto, nasi tunakuwa na watoto kwa jina la Yesu. Biashara ya kuchukulia poa walokole na ulokole haipo hiyo sasa hivi. Ili ukatae ni lazima umbebe Mungu alafu umweke kwenye matendo.